Kikubwa ninachohakikisha ni kwamba wewe unapata updates zote za application mpya ambazo zinakuwa zina trend mtandaoni. Okay, leo nimewaleteni application mpya ambayo application hii inakwenda kwa jina la Instagram Lite, na nitaelekeza ni jinsi gani unaweza kupata hii Instagram Lite. Kwa hiyo cha kwanza kufungua Google Chrome yako kama hivi, andika Instagram Lite. Okay, kama hivi, alafu kisha search, na baada ya kusearch unaweza kudownload kupitia link yoyote kati ya hizi. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa hii application yetu. Lakini kwa kuwa tayari application hii tulisha download, haina haja sana ya kutaka kudownload kwa mara ya pili. Kwa hiyo application hii sifa zake kubwa ni kwamba haitumii bando kubwa moja, inatumia bando dogo sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona kama Instagram ya kawaida inawagharimu, inachukua muda mrefu, basi ningewashauri watumie Instagram Lite. Kwa hiyo utainstall kama hivi inavyoonekana, na mara baada ya kuinstall uta open, na utakapo open ikifunguka tu basi hakikisha una username yako na pia unaingiza password. Lakini kama unatumia ile ya mwanzoni, basi unaweza tu click moja kwa moja kujiunga. Kwa hiyo hii ni moja ya app za Insta ambayo ni kama vile ilivyokuwa Facebook Lite, inatumia bando dogo sana. Kwa hiyo kama ukipenda basi nakushauri na wewe hakikisha una download Instagram Lite na kuanza kutumia. Kusema kweli inatumia bando kidogo na ni nzuri na ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kama ni mgeni basi make sure kwamba una subscribe Sn Grafx and Android Solution. Kwa hiyo kama unavyoona hii ni account tu ya mshikaji, na hivi ndio kama ambavyo yani haitumii bando nyingine nzuri, kwa hiyo yote anaweza kuitumia. Kwa hiyo nashukuru, na hii ndio pia ambayo nimewaleteni kwa siku ya leo. Waendeleeni kusubscribe, mwe karibu na Sn Grafx ili msiweze kupitwa na chochote.